Kilimo biashara ni kulima ili kuweza kuondoa umaskini. Kwa hiyo unaondokana na ile, kwanza unakidhi yale mahitaji yako, lakini juu zaidi unamalizia pia kwa kuweza kupata ziada. Kama unavyokwenda ofisini, unalipwa mshahara wa 500,000, unatumia 300,000, 200,000 unaweka ziada kwa ajili ya mahitaji mengine. Kwa hiyo na kilimo chako lazima kiwe kinakuwezesha kukupa biashara. Kilimo chenye tija, ili uweze kufanya hivyo lazima kile kilimo kiwe kinazingatia nguvu ndogo, kipato kikubwa. Mtaji mdogo, kipato kikubwa. Hiyo ndio tija. Lakini pia kwenye kilimo hiki ambacho nadhani ndio tumekuwa tunahimiza hapa ni kilimo mbadala. Kilimo mbadala ni nini? Unakaa kwenye sehemu, kila unapolima unalima mahindi, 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 mahindi. Mahindi yakitikiswa na wadudu unaanguka kwenye uzalishaji wako. Mahindi yakitikiswa na hali ya hewa unaanguka kwenye uzalishaji wako. Sasa tunasema ujumbe mwingine tunaopeleka hapa ni kuwa na kilimo mbadala. Kwa hiyo kama umekuwa unalima mahindi all the time, muda wote unalima mahindi, basi ulime na tumbaku. Kama umekuwa unalima sijui nini huko Kilombero, mpunga, huku juu kwenye kaeneo chako kidogo ulime na kokoa. Unalima huku upande wa Morogoro vijijini, huku juu Mlali Mlali, huko Mvomero na maeneo ya Kinole kule, basi kile unacholima lima sasa na karafuu. Kwa hiyo tunalima, tunasema kilimo mbadala, kwamba Morogoro ndio kinara cha mapinduzi ya kilimo chini ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na lengo ni kuwapelekea message wa Tanzania. Tunaanza na Gairo, na naomba niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wadau wako wenzako wote kule Gairo kwa kulibeba hili. Tunachofanya ni kupeleka ujumbe kwa Watanzania kwamba unapoishi kwenye kilimo sio lazima uishi kwenye umaskini. Kwa hiyo wale tunachosema ni kwamba jambo la mwisho katika jambo hili au katika message nyingi tunazopeleka, moja ni kwamba tunahimiza ushiriki wa wadau kwa pamoja kwa lengo moja. Wadau wenyewe ni wakina nani? Sema wadau ni watafiti, wagani, wadau wa taasisi za fedha, wadau wa miundombinu, wadau wa masoko, wadau wa ushirika. Sasa wote hawa wanapojumuika kwa pamoja ndio wanamjenga mkulima kwenye madhamira pana ya kilimo biashara na kilimo chenye tija na kilimo chenye kuondoa umaskini. Nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake na usimamizi wake wa sekta nzima ya kilimo, ambayo kusema kweli sisi wengine ambao tumekaa humu kwenye sekta ya kilimo kwa miaka mingi tunajua kwamba hakuna nafasi, hakuna wakati wowote katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo sekta ya kilimo imepata manufaa ya aina mbalimbali kama ilivyopata sasa hivi. Nasema hivi kwa sababu hii ni jitihada ya Gairo na jitihada ya mkoa wa Morogoro kwenda kupeleka message kwa Tanzania kwamba kilimo kinaweza kikakutoa. Fanyia ya kutendea haki wajibu wao na dhamana yao ya kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tutazunguka huko tukiwahamasisha wananchi kutumia haki yao hiyo ya msingi. La pili, kama tulivyosema, ni kilimo na ufugaji na uvuvi unaozingatia biashara. Kule Kilombero kule mnajua wengi kuna samaki wengi sana kule kwenye bonde la Kilombero. Kwa kuharibu mazingira wamekwenda wakiharibu hata uzalishaji wa samaki. Nakumbuka nilipokwenda na Waziri Ulega kule mara moja, wananchi wakasimama wananifokea mimi, mkuu wa mkoa hatupati samaki. Sasa unawaambia mazalia ya samaki ni yale pale, nyinyi mmekwenda mmekata, mmevuruga mazalia yote pale, samaki watazaliana wapi? Mpaache pale muone kama ndani ya miezi 6 hamuoni samaki pale wamerejea. Kwa hiyo nimesema hivi, sekta zenyewe husika ni nne: kilimo mazao, kilimo uvuvi, kilimo mifugo. Na kwenye mifugo tunasema ujumbe wa Morogoro na Gairo na siku hii ya kilimo biashara ni kuwa na mifugo kwa ajili ya kujikomboa kwenye umaskini. Usiwe na mifugo ambayo yenyewe inakuwa ni karaha kwa maisha yako.
Una ng'ombe 1000 akiwa watoto wako wana mwaka mzima hawajala nyama. Wanasubiri mpaka ng'ombe asubiri kufa ndio akwambia baba yule ng'ombe atakufa, tunamchinja ili tu. Hakuna kitu hicho. Na hili jambo sisi wenyewe kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa tumelichukulia kwa nguvu kabisa. Kule Ulanga tuna uzalishaji wa mkaa mbadala ambao unazalishwa kwa kutumia mabaki ya mbao na mabaki ya mpunga, pumba za mpunga. Kwa hiyo tunataka tuhimizane, lakini huku kwingine hapa Morogoro mjini kuna watu wanazalisha mkaa kwa kutumia majani ya kupanda. Tuna namna nyingi za kubadilika. Sasa tunataka tuoneshe, tutumie maonesho haya kuonesha uwezo mkubwa wa nishati mbadala kwa watumiaji wa mkaa, haswa kwenye maeneo hii ya miji na nini, na ikiwezekana huenda tukajipanga kuweka hata tozo kubwa ya kuingiza mkaa wa miti ili kuokoa miti. Ndugu zangu, uhusiano wa mazingira na uchumi na kilimo na maisha ya kila siku ni jambo kubwa sana sana sana.
Kwetu sisi kama wilaya ya Gairo, wilaya ambayo zaidi ya asilimia 95 ya wananchi wa wilaya ya Gairo wanajishughulisha na shughuli za kilimo pamoja na mifugo. Kwa hiyo ajenda yetu sisi ya kuweza kuondoa maskini kwa wananchi wa wilaya ya Gairo haiwezi kuleta maana kama hatujawekeza vya kutosha katika sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Lakini hali kadhalika ukusanyaji wa mapato kwa upande wa halmashauri, sehemu kubwa na zaidi ya asilimia 50 ya mapato ambayo yanakusanywa katika halmashauri ya wilaya ya Gairo yanatokana na sekta hizi mbili, sekta ya kilimo pamoja na sekta ya mifugo. Kwa hiyo tafsiri ya kuweza kuondoa maskini kwa wananchi, tafsiri ya kuweza kukuza uchumi wa wilaya ya Gairo, lakini hali kadhalika tafsiri ya kuweza kuongeza mapato kwa upande wa mapato ya ndani ya halmashauri lazima ipate maana kwa kupitia uwekezaji mkubwa katika sekta ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo kwa kuzingatia malengo ya Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia maelekezo ya mkoa chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Adam Kighoma Malima, lakini kwa kuzingatia haya ambayo nimeyazungumza ya umuhimu wa sekta ya kilimo na mifugo katika wilaya yetu ya Gairo, tuliamua kuchukua hatua madhubuti za kuweza kufanya uwekezaji ili kuweza kukabiliana na changamoto zinazokabili sekta ya kilimo na mifugo ambayo ni tija ndogo katika sekta hizo. Kwa hiyo hatua ambazo tulizichukua ni kuanza kufanya programu za maonesho, ambalo lengo letu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunawakutanisha wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, lakini hali kadhalika tunawahusisha wadau wa mazingira, kwa sababu maendeleo ya sekta ya kilimo, maendeleo ya sekta ya mifugo lazima yahusianishwe na swala zima la utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tulianza kufanya maonesho mwaka wa kwanza mwaka 2022, tukafanya maonesho mwaka wa pili wa 2023, na mwaka wa 2024 tunaingia kufanya maonesho katika awamu ya tatu. Na maonesho haya kama nilivyosema kwamba tunawakutanisha wadau wote wanaohusika katika mnyororo wa thamani wa sekta ya kilimo, mifugo, lakini pamoja na mazingira. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mwaka huu maonesho yetu tumeamua kuanza na kufanya majukwaa ya wakulima pamoja na wafugaji. Jukwaa la kwanza ambalo litafanyika siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 mwaka 2024 ambalo ni linaitwa kwa jina la Samia Ufugaji Fursa Forum. Kwenye jukwaa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutawakutanisha wafugaji, lakini pia tutawakutanisha wadau ambao wanahusika kumhudumia mfugaji. Lengo ni kuweza kubadilisha fikra na mtazamo wa wafugaji kutoka kwenye ufugaji wa kawaida sasa waanze kufuga kibiashara, kama vile ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ukiwasisitiza wafugaji ambao wanapatikana katika mkoa wa Morogoro. Lakini tutafanya jukwaa lingine ambalo linaitwa Samia Kilimo Fursa Forum Horticulture. Kwenye jukwaa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutawakutanisha wadau wanaohusika kumhudumia mkulima katika eneo la ili kilimo cha mboga mboga na matunda. Tunajua kwamba malengo ya mkoa na kwa maelekezo ambayo umeyatoa kwamba wilaya yetu ya Gairo tujikite pia pamoja na kuongeza tija na uzalishaji kwenye mazao ambayo wananchi wamekuwa wakilima kwa muda mrefu, tujikite katika mazao ya kimkakati ambayo yana tija kubwa zaidi na kuweza kuwapatia wananchi kipato. Na mazao hayo ni zao la parachichi, zao la viazi mviringo, lakini pia na zao la tumbaku. Kwa hiyo katika forum hii ya horticulture pia tutawaleta wadau ambao wanahusika na kwenye eneo la kilimo cha parachichi, Wadau wanaohusika kwenye eneo la viazi mviringo pamoja na mboga mboga zingine. Kwa hiyo jukwaa hili litafanyika kwa muda wa siku mbili, tarehe 24 pamoja na tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Baada ya forum hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutamalizia na maonesho yetu ya Samia Kilimo Biashara Expo ambayo yataanza siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 10, kwa maana yatafanyika kwa siku 7